Kundi la wafugaji na wakulima limevamia kambi ya wakala wa misitu Tanzania TFS na kusababisha mauaji ya watu wawili na majeruhi 6 katika msitu wa Makere Kusini wilayani Kasulu mkoani Kigoma. Kundi hilo ambalo linatajwa kuondolewa katika hifadhi hiyo kutokana na kuendesha shughuli za kibinadamu, mpaka sasa watu watatu wanashikiliwa na jeshi la polisi, ambapo pia katika tukio hilo uharibifu wa mali mbalimbali ikiwemo trekta, pikipiki na nyumba ulifanyika. Kamanda wa polisi mkoani Kigoma, kamishna msaidizi wa polisi Philemon Makungu akizungumza na waandishi wa habari amesema wawili ambao wamefariki katika uvamizi huo ni wananchi wa kijiji cha Mvinza ambao walikuwa ni vibarua katika kazi ya kuotesha na kupanda miti na wametambulika kwa majina ya Salvatore mwenye umri wa miaka 50 pamoja na Thomas Alfred mwenye umri wa miaka 53. Taarifa hii imeandaliwa na Ali Dreams TZA Kigoma. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Walivamia kambi ya TFS ambayo iko kitongoji cha Kasulo, eneo la hifadhi. Katika uvamizi ule waliwajeruhi watu kadhaa, na kati ya majeruhi hao kuna watu wawili ambao walifariki dunia. Mmoja aligundulika siku hiyo eneo la porini ndani ya hifadhi, anaitwa Salvatori na ana umri wa miaka 50, ni mkulima na mkazi wa Mvinza. Na kuna baadhi ya vibarua waliokuwa eneo lile walijeruhiwa, ambao siku hiyo walipatikana, ambao ni Dola Nicholas, David Lazaro, Steven Misigaro, Amoni Moshi, Daishimie Haruna na Ricardo Enos. Hao ni ambao waligundulika siku ile, walikuwa wamejeruhiwa, lakini hali zao hazikuwa mbaya sana. Lakini wakati tunaendelea kufuatilia, jana tuligundua mwili mwingine wa marehemu ambaye alikuwa ameuawa, na aliuawa siku hiyo, mwili wake umeonekana porini jana. Marehemu huyo anajulikana kwa jina la Thomas Alfred, ni miaka 53, Muha, mkulima wa kijiji cha Mvinza. Tumewaomba wananchi wasijichukulie sheria mkononi. Kama kuna shida, vyombo vipo, taratibu zipo, wazifate. Na hilo mpaka jana pale tumekubaliana tutaenda kwa utaratibu unaokubalika.
Naitwa Gervas Juma Bunyaga. Eneo linalogombaniwa kati ya wananchi wa kijiji cha Mvinza na TFS, ramani inaonyesha kwamba maeneo yale ni ya wananchi. Toka mwaka 1956 ramani ilikuwa ikionyesha hivi. Baada ya hapo tatizo limekuja kutokeza mwaka huu, lakini miaka ya nyuma yote palikuwa pako salama. Na ramani inaonyesha hivi, na eneo linaloleta shida ni maeneo ya Buhoiki, mlima Buhoiki kwenda hadi mto Malagarasi. Ramani zipo na beacon zipo zinaonyesha kwamba ni eneo la kijiji na ramani ipo inaonyesha hivyo.
Kwa hiyo
Kwa TFS wanaonyesha kuvamia eneo hilo.
ni kwa mujibu wa sawa taarifa za ndani ya kijiji.
Serikali kwa yani, hiyo ni taarifa ya wajumbe wa serikali ya kijiji lakini tena pamoja na wananchi, ndiyo malalamiko yao.
Kitu ya zaidi.
Nikiachilia malalamiko ya wananchi na nini, lakini ni ramani yenyewe inaonyesha hivyo kwamba mpaka ni wa mpaka wa mkoloni na ambao unafahamika zamani toka zamani ni wa mwaka ni kutoka mlima Buhoiki hadi makutano ya mto Malagarasi, ndipo beacon zinaonyesha hivi.
Mimi kwa jina naitwa Timotheo Kidiamali, natoka kijiji cha Mvinza. Sisi hapa Mvinza tumepata tatizo. Tumevamiwa na watu ambao hatuwatambui kwenye maeneo ambayo tulikuwa tukitegemea, tulikuwa tunalima mida zote, miaka zote. Tumenyang'anywa mazao, mahindi, mihogo, yote wanashambulia. Sasa tunashangaa kwa kusikia kwamba Kuna jambo lingine limetokea ambalo la maafa, ambalo hilo mpaka sasa kama wananchi hapa Mvinza tunajiuliza hayo yametokeaje? Je, tunajiuliza bado. Wakulima ni sisi na wenye mali zinazopotea ni za kwetu, na mpaka sasa bado tuna mategemezi kule shambani, kuna mazao yetu. Kwa hiyo RPC, kuanzia leo tunaomba tusaidie.
Mimi kwa majina naitwa Deogratian Kavishe, ni mhifadhi mkuu wa shamba la miti Makere pamoja na Buhigwe. Lakini katika kuendesha shughuli zetu kijiji na baadhi ya wananchi walikuwa wametumia eneo lile kwa muda mrefu sana katika hizi shughuli za kilimo pamoja na uchungiaji wa mifugo. Lakini tukafanya doria shirikishi kwa kushirikiana na kamati ya usalama ya wilaya, tukaondoa wavamizi wote kwa maana ya kilimo pamoja na mifugo, na tukaweka kambi yenye kitalu cha miti kutokana na uwepo wa ule mto Malagarasi ili tuweze kuzalisha miti. Lakini mnamo tarehe 31 mwezi wa 8 ikatokea kundi la jamii ya kifugaji wakavamia ile kambi kwa nia ya kuharibu miundombinu ya uzalishaji wa miche ili serikali ishindwe kurejesha uoto ule uliokwisha kuwa umeharibiwa, halafu hatimaye waweze kuendelea na shughuli zao. Lakini tunashukuru askari wetu walikuwa mahiri kwa kushirikiana na vibarua walikuwa wanafanya kazi za uzalishaji wa miche, waliweza kuchukua tahadhari za kutosha, na kama mlivyopata kuna maafa mbalimbali yametokea ikiwemo baadhi ya vibarua kupoteza uhai. Kwa maelezo ya mkuu wa safu, walikuwa ni takriban kikosi cha watu wasiopungua 100 ambao walikuwa jamii ya Kisukuma ya wafugaji ambao walikuwa wamepaka masinzi na kutumia silaha za jadi kwa maana ya magobole, mapanga pamoja na fimbo. Kimsingi ni kwamba hifadhi ya msitu wa Makere Kusini ni hifadhi ambayo ilianzishwa kisheria tangia mwaka 1956 na hifadhi ile ilitokea mwaka 2017. Wananchi wakawa wameomba eneo la kilimo kutoka kwa aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. Magufuli, ambapo alitoa maelekezo kwa TFS kutoa eneo la hekta 10,000 kwa ajili ya hizo shughuli za kilimo. Eneo lile liliratibiwa na kamati ya ushauri ya mkoa, likapimwa likatolewa. Kijiji cha Mvinza kilipata takriban hekta 2174. Kijiji cha Mvinza nacho kikapata hekta 2300. Lakini pia likatolewa eneo la hekta 5,000 kwa halmashauri ya wilaya ya Kasulu vijijini. Kwa hiyo maeneo haya yote yalitolewa kwa ajili ya kuendesha zile shughuli za uzalishaji kupitia kilimo. Lakini kijiji cha Mvinza wao eneo lile hakuweza kulipangia matumizi bora ya ardhi. Matokeo yake wakawa bado wanaendelea kufanya shughuli za kilimo ndani ya hifadhi na ndani ya eneo ambalo ni ardhi oevu. Kwa hiyo sasa, kwa sababu jukumu na dhamana tuliokabidhiwa kama TFS ni kuhakikisha maeneo ya hifadhi yanalindwa, lakini pia vyanzo vya maji vinatunzwa vizuri, tukafanya doria shirikishi kwa kushirikiana na kamati ya usalama, tukawatoa wavamizi ili sasa kuweza kuendelea na hizo shughuli. Kwa hiyo eneo lile shughuli zinavyofanyika, eneo la Kisulo ni ardhi halali kabisa ya hifadhi ya msitu wa Makere Kusini.